Na mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na karibu katika Mwanga wa Ebru. Jina langu ni Mtala George. Karibu. Gavana wa Nairobi Mike Sonko alitangaza kuwa maeneo yote ya kutupa taka yasiyo halali katika maeneo ya kaunti ya Nairobi yatabadilishwa na kuwa viwanja vya kuchezea vya watoto na vijana. Mwandishi wetu Bonareri Samaha alitembelea eneo moja la kutupa taka Kangemi, ambako awamu ya kwanza ya shughuli hiyo ya mabadiliko ilianza na kutuletea ripoti hii hapa.
Gavana wa Nairobi Mike Sonko alisema kuwa amewaagiza maafisa wa idara yake ya mazingira kubadilisha maeneo yenye taka kuwa viwanja, na ni kama hilo limeanza kutimia. Wakazi wa eneo hili mtaani Kangemi.
Naam, asante sana Bonareri Samaha kwa habari hizo. Na kisha tukisonga mbele ni kwamba siku za hivi punde noti ya shilingi 50 zimekuwa adimu licha ya kuwa adhimu na muhimu. Hata hivyo noti zinazopatikana ni nzee. Tulisema na baadhi ya wafanyabiashara na Wakenya kwa jumla na kujua maoni yao kuhusu haya.
Naam, kumekuwa na tetesi kwamba pesa aina ya shilingi 50 noti haipatikani, na kama inapatikana ni nzee. Nimeingia katika eneo hili kuweza kuongea na Wakenya kujua, je, noti hii ipo, na kama ipo ni nzee ama ni mpya. Naingia katika mojawapo ya majengo ambayo ni ya kufanyia biashara.
Naam, na tukitamatisha ni kwamba biashara haramu inaendelea kuwa kwa kasi nchini na kupiku biashara halali. Wataalamu wa kibiashara wanasema kuwa huenda biashara halali itaathirika pakubwa iwapo mikakati mwafaka haitoweka kukabiliana na hali hiyo.
Wizara ya Biashara inasema kuwa kwa sasa bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 70 zimenaswa na zingine kuteketezwa kama njia moja ya kukabiliana na biashara hii haramu.
If 40% of the products in trading in our market are fake, and a lot of them have escaped the paying duty, you can see how much we have foregone revenue and how much we are delaying projects of government for wananchi. We have electrical and electronic goods, and I have seen this even in the countryside. If you go to the markets, I don't blame sometimes the consumers.
Thamani ya biashara haramu ni dola trilioni.
Naam, mtazamaji, huo ndio mwisho wa Mwanga wa Ebru, ikiwa ni saa 1 masaa za jioni. Sina la ziada ila kutakia usiku usiokuwa na bugdha wala kinyenyembe.